Yes bwana, leo ni siku nyingine tena, tarehe 24 mwezi wa 8 2026, siku ambayo wananchi wanashuka dimbani pale uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakipepetana dhidi ya JKT Tanzania. Rekodi zinaonekana katika michezo 15, Young Africans ameshinda michezo 11, michezo minne ikiwa ni sare. Kwa hiyo Young Africans yeye anaingia akiwa mbabe, JKT Tanzania anaingia yeye akiwa yuko nyuma. Wanamuita yeye kama kibonde, kwa lugha nyepesi tunaita kabisa ya mpira, wanamuita yeye kibonde. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mpira lolote linaweza kuamua. Sasa hapa niko na mwenzangu Neymar, yeye lakini ni shabiki wa Young Africans, ataenda kuzungumza vile ambavyo anaiona timu yake, lakini pia kuelekea mchezo wa leo, ikiwa tayari na mpaka sasa hivi wana takribani alama 6 katika michezo ambayo amecheza. Mchezo wa kwanza alicheza na Namungo, mchezo wa pili dhidi ya Coastal Union wana jumla ya magoli 7. Mchezo wa kwanza akishinda magoli 3-1, mchezo wa pili akishinda goli 4-1, ameruhusu mabao mawili. Leo ni mchezo mwingine tena ambao unaenda kuanza, tunaenda kuangazia hilo, lakini pia kikosi ambacho kimepangwa siku ya leo. Hapa udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi aina mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, AC, Hardener, Tina, Standard, Putty. Zote hizo ni kwa bei nafuu kabisa. Lakini leo bwana, tukiangalia Young Africans tunaona kikosi ambacho kimeanza leo kama kawaida, golikipa ni Djigui Diarra, Yao Shadrack Boka, Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Peter Shalulile, Albert Kangwanda na Zukuani. Hakuna tofauti sana, inaonekana kama kocha Manqoba Mngqithi tayari amepata kikosi chake. Sasa hapa nataka kuzungumza na Neymar, shabiki wa Young Africans, kwa anavyoona Young Africans, tukianzia hapo kwenye kikosi, pia kuelekea mchezo wa leo vile ambavyo anauona. Wewe una nafasi pia kuachia maoni yako, tuwekee hapo chini, itakuwa vizuri kabisa. Lakini subscribe pia YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Neymar, vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Ya, shwari kabisa.
Naona leo umevaa tena uzi wa ugenini wa Young Africans.
Yes, na wenyewe washanijulia bwana, ukimwona Neymar kavaa uzi wa Young Africans basi jua Yanga iko uwanjani siku hiyo.
Sawa sawa. Bwana, nimesoma kikosi hapa na wewe mwenyewe umekiona kikosi. Wategemea mchezo aina gani? Aina ya kikosi unavyokiona pengine kinaweza kupa matokeo mazuri dhidi ya JKT Tanzania leo ukiwa kama shabiki?
Nikiwa kama shabiki naweza nikazungumza kwamba leo ni matarajio ya ushindi ni mkubwa sana. Ni asilimia kubwa kwa sababu unajua Young Africans kwa uwanja wa nyumbani hatujawahi kumwacha mtu salama. Kwa hiyo leo ushindi bado upo pale pale, ni mkubwa zaidi.
Sawa sawa, ukiangalia kikosi hakina utofauti sana na kikosi cha mechi iliyopita ambayo amecheza dhidi ya Coastal Union, mechi iliyopita tena dhidi ya Namungo. Pengine nini ambacho unakiona kwa kocha?
Kwa kocha naweza nikampa bwana kwamba 100% mazoezini kakiona kikosi chake kikubwa ambacho kinaweza kumpa matokeo zaidi. Yes, na kwa mimi kwa upande wangu mimi binafsi nafurahia na hiki kikosi kwa sababu wachezaji ambao wameanza ni wale wachezaji ambao professional, yani wakubwa ambao wana uwezo kuumudu mchezo mkubwa na michezo ya ushindani. Kwa hiyo kwa kocha kwa kikosi alichokipanga kwa mimi naweza nikampa asilimia ya ushindi mkubwa, na mimi naweza nikatoa pongezi kwa kocha kwa sababu hajafanya makosa kwa mchezo ambao uliopita na sasa hivi amefanya kile kile. Kwa hiyo natarajia kwamba ushindi ambao tumeupata mchezo uliopita na leo tunakuja kupata ushindi mkubwa zaidi leo.
Mashabiki wenzako wa Young Africans wamekuwa wakiuliza sana kwenye kikosi hiki Amoni mpaka leo mchezo wa tatu. Amoni Stephane Aziz Ki, Amoni Selemani Mwalimu kwenye kikosi kabisa. Komara kila siku ndio hivyo yuko benchi, wengine wameshaanza komenti. Vipi? Mbona kama kocha anatutafuta la rohoni bwana? Neymar, una kipi cha kuambia ukiona comment kama hizo kwa wanayanga wenzako wengine? Ni mashabiki na wengine pia na wanachama watamani kumuona Magician Stephane Aziz Ki bwana.
Naweza nikazungumzia kwamba kwa sababu si mashabiki wa soka tuko tofauti. Hata mimi kwamba mshangao ambao naweza kushangaa mashabiki wenzangu na mimi bado vile vile bado nashangaa. Ila atakuwapa moyo hapa ni kitu kimoja kwamba ni swala la mpira, ni swala la process nyingine ambazo zinaweza zikafuata, na ukikumbuka kwamba dirisha la usajili limefungwa siku karibuni tu. Kwa hiyo nina imani kwamba kuna vitu vingine bado vinaendelea vijakaa sawa kupitia wachezaji wawili.
Na hilo siri ni siri kubwa ipo kwa uongozi na benchi la ufundi. Kwa hiyo mashabiki inabidi tukae kwa kusubiria, bado muda bado upo wa kutosha.
Pia mifumo ya mwalimu pengine anawaingiza mdogo mdogo kwenye kikosi.
No, unaweza tukasema mifumo ya mwalimu, unaweza tukaona hata kwenye benchi angekuwepo amekaa. Ila kwa hata kwenye benchi kwenyewe hatuoni, kwenye hesabu yenyewe, hesabu ya mchezo hatuwaoni kabisa. Kwa hiyo inatokana na process zingine za usajili. Naona kama bado haziko sawa. Kwa hiyo ni swala la kusubiria, ni swala la muda. Na
Za usajili, pengine ile kauli ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally anasema so wamemuiba mchezaji Selemani Mwalimu, wamchezeshe basi. Au pengine ndio nakutia wasiwasi kuna mambo hayako sawa.
Hayawezo yale maneno ya utani Babu Ali kwa kusema kwamba mchezaji ameibiwa, yale ni maneno ya utani tu. Sio kweli kwamba leo kwa sababu ya kuibiwa ndo anashindwa kucheza. Anaweza kuzungumzia kwamba Selemani Mwalimu kaibiwa hachezi. Aziz Ki naye kaibiwa pia. Unaweza ukasema hapana. Kwa hiyo ni process zingine ambazo zinaweza zikatumika kwamba kwenye usajili kuna vitu vipengele vingine bado havijakaa sawa. Klabu fulani na klabu fulani baada ya kuuziana mchezaji kuna vitu bado hawajamalizana. Kwa hiyo Yanga wanaogopa makosa kuwatumia wale wachezaji. Sije likaja la kutokea baadaye. Zikatokea faini, zikatokea nini, umesikia? Kwa hiyo Yanga anajitahadhari na mapema. Bora wasiwachezeshe kwanza ili waendelee na majukumu mengine, ili baadaye mambo yakikaa sawa na imani wachezaji wote wataingia kwenye kikosi.
Bwana, kitu ambacho watu wengi wanatamani ni Peter Shalulile. Leo pengine anaweza akascore, pengine ndio furaha ya mashabiki wa Young Africans. Wewe ni mmoja wapo ambao wanatamani kuona Peter Shalulile akiscore mpaka sasa hivi katika michezo miwili ana goli moja tu.
Naweza tukasema kwamba mchezo wa leo, na ndio maana kocha anapenda kumtumia. Shalulile sio mchezaji mbaya. Shalulile ni mchezaji mkubwa barani Afrika na kisoka yani. Ni mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye position zake, ni mchezaji ambaye anajua goli kufunga. Kwa hiyo Peter Shalulile sio mchezaji kwamba kumkatia tamaa, hapana.
Wasichukulie poa.
Yes, mchezaji Peter Shalulile naweza nikamzungumzia kwa uchache. Peter Shalulile kwa ugumu ambao anapita nao sasa hivi kwa mabeki wa Tanzania, wanamwangalia kama ni mchezaji wa kioo cha jamii. Kwa hiyo kila mtu anatamani kumkaba Shalulile. Kwa hiyo hata anapokutana mpinzani unaangalia Peter Shalulile anapokaa, anakusanya watu wanne watatu, anamkaba yeye peke yake.
Shalulile anaikuwa ulinzi wa
Yes, anawekea ulinzi wa kutosha. Ndio maana Young Africans inatumia sana kufunga magoli kupitia wachezaji wengine, ukiangalia mawinga, viungo, wale wanakuwa bado wako huru. Wacha mabeki wote ukiangalia wanamkaba Peter Shalulile. Ndio maana Young Africans ukimwangalia Max Nzengeli anakuwa yuko huru, ukimwangalia Albert Kangwanda yuko huru, ukiangalia huku Zakuani naye anatembea yuko huru. Kutokana na nini? Mabeki wote ambao wanakaa nyuma, mabeki wanne watatu wote wanamkaba mtu huyu mmoja, Peter Shalulile. Kwa hiyo Peter Shalulile kwenye kwanza kwenye kikosi anatupa faida mbili. Anatupa faida ya kuwepo yeye uwanjani, anatupa faida kwa wachezaji wengine kupata space kubwa ya kufanya matokeo, kuamua matokeo Babu Ali. Yes, kwa hiyo Peter Shalulile ni mchezaji ambaye amekuja kutusaidia pakubwa na mchezaji ambaye tunamtarajia kutufanyia vitu vikubwa. Sio hapa tu. Si Peter Shalulile tunamwangalia kimataifa.
Sawa sawa.
Yes, hapa tunaangalia kina Max Nzengeli, kina Albert Kangwanda, kina Yao Kouassi. Hapa ndo tunawaangalia zaidi. Ila Peter Shalulile jicho letu kubwa lipo kimataifa.
Sawa sawa. Neno lolote la mwisho tuko tunamalizia, nini ambacho unawaambia sasa mashabiki wenzako wa Young Africans na wadau wa soka kuelekea mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania? Hapo mwanzo nilikwambia rekodi walau kwa ufupi, katika michezo 15 Yanga imeshinda michezo 11, lakini sare zilikopo 4. Pengine wategemea mchezo wa leo utatoa magoli mengi au na neno lolote la mwisho ambalo nakwambia?
Ngoja niwatoe hofu kwanza mashabiki wenzangu kuhusu mchezo wa leo. Yes, mchezo wa leo ni mechi ambayo inakuja kuamua magoli mengi zaidi. Kwa sababu tukiangalia takwimu za JKT na Tanzania wakikutana, sasa uwanja wa KMC wakikutana, ni mchezaji ambao mechi ambayo inakuja kutoa magoli mengi zaidi. Na katika timu ambayo kwenye ligi kuu imetuchangia kutupa magoli mengi ikiwemo na JKT.
JKT.
Timu ambayo tunaweza kukutana tukajichapia muda wowote ule. Japo tukikutana kwa huo mechi yao inakuwa ngumu, ila kwa uwanja wa KMC huwa Yanga anakuwa na enjoy sana akicheza na JKT, kwa sababu tunajua kabisa huyu tunacheza naye tunamweza kiasi fulani. Kwa hiyo mechi ya leo ni nyepesi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyepesi. Hao ni maneno ya Neymar, yeye kama shabiki wa Young Africans. Lakini wewe pia una maneno gani ambayo unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment? Itakuwa vizuri kama ukiniandikia maoni yako hapo chini, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates zaidi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Hapa tulikuwa tunapewa udhamini mkubwa sana nikiwa napiga story hapa na Neymar ambaye shabiki wa Young Africans na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi zao za magari ni original kabisa. Ukihitaji rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, hardener, thinner, zote hizi ni kwa bei nafuu na zote original kabisa. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wewe ni fundi wa magari, unapaka rangi magari, karibu sana KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard thinner. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.